Alasiri tulimwalika ashirikiane nasi tulipohubiri maeneo ya kaskazini.
Leo tunaenda eneo gani?
Maeneo ya kaskazini.
Sawa.
Kevin, ungependa kuhubiri nasi?
Ndiyo, alisema kwamba alikuwa na zamu ya mwisho juma kazini na kwamba watu katika eneo hilo wanafurahia maisha na hawapendi kusikiliza. Gari lako liko pale.
Na tuliposhiriki mahubiri ya hadharani,
Kevin, tumepata matokeo mazuri sana mtaa wa Tana.
Hongereni sana.
Namna gani kazini? Je, unawahubiria wafanyakazi? Alisema kwamba si wazo zuri kuhubiri kazini.
Ingawa sisi sote tulijaribu kumsaidia Kevin, ameruhusu hofu ya wanadamu imshinde.
Methali inasema kutetemeshwa na wanadamu ndiko huleta mtego. Kevin hakuweza kuhubiri kwa ujasiri katika majira yanayofaa. Wazia jinsi imekuwa vigumu kwake kushikamana na Yehova katika kipindi hiki kigumu.
Hasa kipindi hiki kigumu cha dhiki kuu.
Fungua mlango.
Hali ikoje huko nje?
Wako upande wa kaskazini mwa mji wakipekua kila nyumba.
Kila nyumba?
Ndiyo, watu wana wasiwasi mwingi.
Acheni tuwe watulivu na kumtegemea Yehova. Wakati wowote tunatarajia shambulio la mwisho kwa watu wa Mungu. Lakini Yehova atatupa ujasiri. Kwa hiyo acheni tusali pamoja. Tutasoma maandiko na kuendelea kusimuliana mambo yaliyotusaidia kudumisha ushikamanifu kwa Mungu.
Tumejifunza nini katika mfululizo huu? Ikiwa Kevin angeomba na kukubali msaada wa kushinda hofu yake, angefaulu kuendelea kuwa mshikamanifu wakati wa dhiki kuu. Kama tulivyoona katika video hizi nne, tunahitaji kuimarisha ushikamanifu wetu kwa Yehova sasa ili tubaki washikamanifu imani yetu inapojaribiwa wakati ujao, kutia ndani dhiki kuu. Hivyo ni muhimu tuepuke kiburi, burudani zisizofaa, mashirika mabaya, hofu ya wanadamu na jambo lolote ambalo linaweza kuharibu ushikamanifu wetu kwa Yehova. Acheni tuepuke yanayoharibu ushikamanifu na tufuatilie mambo yanayoimarisha uhusiano wetu na Mungu ambaye huwalinda washikamanifu wake.
Asanteni akina ndugu kwa hotuba hizo zenye kuchangamsha na kuchochea mioyo. Bila shaka ni muhimu kuacha mazoea yasiyojenga kiroho mapema kabla ya kupatwa na majaribu makali. Hali kadhalika, huu ndio wakati wa kusitawisha sifa zinazoimarisha ushikamanifu wetu. Achani tuendelee na mifululizo hii yenye kusisimua kwa kumsikiliza ndugu Wade Jasiki anapotoa hotuba ya kwanza ya mfululizo huu unaofuata wenye kichwa "Fuatilia mambo yanayojenga ushikamanifu, uthamini."
Kuna samaki ndogo ambao anaitwa acorn barnacle ambao anaweza kushika upande wa chini ya meli kabisa. Na samaki huyu anatumia gundi ndogo ambao inashikilia kwa nguvu sana, huwezi kutoa. Sisi tunataka kuwa kama samaki huyu kwa kutumia upendo wetu kama gundi ili kushikamana na Yehova. Mara kadhaa tulisikia maana ya ushikamanifu katika kusanyiko hili. Unakumbuka inamaanisha kuendelea kushikamana kwa upendo na mtu hadi ya kusudi la upendo limetimizwa. Katika mfululizo huu Zungumzia sifa nne zinazoweza kuimarisha ushikamanifu wetu kwa Yehova. Kama mfululizo uliotangulia, mtazamo na matendo yetu yanahusika. Kwanza, kuzungumzia uthamini. Sifa ya uthamini inawezaje kujenga ushikamanifu? Bila shaka, mtu anapotupa zawadi, tunamthamini zawadi na uhusiano wetu pamoja naye unazidi kuimarika, si ndio? Yehova ni rafiki ambayo ametupa zawadi nyingi nzuri. Tunahisije kumhusu? Tusome pamoja kitabu cha Zaburi 116. Tafadhali tusome pamoja Zaburi 116 mstari wa 12. Nitamlipa Yehova nini kwa ajili ya faida zake zote kwangu? Kama huyu mtungo Zaburi hapa, hatutaweza kumlipia Yehova kwa ajili ya faida zake zote. Tuzingatie baadhi ya faida hizo. Kwanza, Yehova anatupa fidia, yaani dhabihu ya Yesu. Pili, anatupa neno lake Biblia. Tatu, roho yake takatifu. Na nne, uelewaji wa Biblia. Lakini kwa kupokea zawadi hizi haimaanishi kwamba tunaonyesha uthamini. Jinsi tunavyotumia zawadi hizo katika maisha yetu zinaonyesha ikiwa tunazithamini au hatuzithamini. Tuone jinsi mtungo Zaburi alithamini zawadi za Yehova hapa 116. Sasa tusome mstari wa 14. Zaburi 116 mstari wa 14. Nadhiri zangu nitamtimizia Yehova, naam, mbele ya watu wake wote. Mtungo Zaburi aliona kwamba alikuwa na wajibu kutimiza nadhiri yake. Sisi pia tunapoona kwamba tuna wajibu kutimiza, tutaonyesha uthamini wetu zaidi kwa mambo yote Yehova anatupa. Wajibu wetu ni kuishi kulingana na wakfu wetu. Tunapositawisha sifa ya uthamini, tutachochewa na kumtumikia Yehova siku baada ya siku kwa ushikamanifu. Kwa hiyo tunawezaje kujenga uthamini wetu kwa Yehova na tengenezo lake? Kwanza, au tuseme njia moja, kukazia fikra sifa nzuri za akina ndugu wetu. Katika ulimwengu huu watu wengi wanachambua chambua, lakini sisi tukiwa Wakristo tunataka kutafuta sifa nzuri za akina ndugu wetu. Tukikazia udhaifu wa akina ndugu, kunaweza kutoelewa jinsi Yehova anatumia tengenezo lake na mtumwa mwaminifu. Kupitia wanadamu wasio wakamilifu, Yehova anaweza kutimiza mambo mengi katika sehemu ya kidunia ya tengenezo lake. Tukikazia mambo hayo mazuri, sisi sote tutaepuka roho ya kuchambua chambua watu. Roho hii ingeweza kusababisha tuache kuwa mshikamanifu. Njia ya pili ni kujenga uthamini wetu na Yehova kwa kutafakari na kuzungumzia kuhusu uzuri wa tengenezo la Yehova. Zaburi 48 mstari wa 13 inasema, wakeni mioyo yenu juu ya bomba au ukuta lake. Kwa nini?
Ili mpate kukisimulia kizazi cha wakati ujayo. Yaani, walipaswa kuzungumzia kuhusu hekalu ya Yehova. Leo pia tunataka kuzungumzia kuhusu tengenezo la Yehova. Ebu wazia yale yote Yehova anatimiza leo kupitia tengenezo lake. Ameanzisha tengenezo moja la ulimwengu pote lenye mamia ya watu, yani mamilioni ya viumbe vyenye akili. Kwa mfano wanadamu kama sisi, malaika wako mbinguni, wote wana uhuru wa kuchukua ya kumtumikia Yehova. Kwa kweli ni jambo la ajabu sana unapofikiria tengenezo la Yehova. Tuna vifaa vingi ambavyo vinatusaidia kufanya kazi ya kuhubiri. Kwa mfano, katika tovuti yetu jw.org tunaweza kupata lugha tofauti tofauti 825. Sasa katika video inayofuata yenye maagizo, ona jinsi ambavyo kukosa uthamini kunavyoweza kusababisha madhara makubwa.
Darren, tusomee Zaburi ya 116:12.
Nitamlipa nini Yehova kwa ajili ya faida zake zote kwangu?
Zaburi ya 116:12 inatuimarishaje wakati huu? Elaine?
Yehova ametusaidia wakati uliopita. Tunaweza kumtegemea kabisa sasa na wakati ujao.
Asante. Josh?
Ni kweli siku zote ametutendea mema, lakini nimejionea tunapaswa kuwa makini na jinsi tunavyoitikia akifanya hivyo. Kwa baadhi ya watu kutanikoni, mambo hayo mema yalijaribu ushikamanifu wao.
Kabla ya kuendelea, tuna barua inayosema, kwa makutaniko yote ya mashahidi wa Yehova, ndugu na dada wapendwa, ili tustahili kupata kibali na baraka za Yehova,
Walikosoa mambo ambayo tengenezo lilikuwa likifanya au kutofanya.
Tunapoendelea kufanya kazi bega kwa bega, ni sisi ndugu zenu.
Fungu la 12 lina habari zaidi kuhusu uelewaji wetu uliorekebishwa wa simulizi hili. Ndugu Perez, tafadhali tusomee fungu la 12.
Karibuni.
Walichambua mafundisho au mpango wowote wasiokubaliana nao, na hiyo kwa kujua au bila kujua, mtazamo wao wa kukosoa kosoa ulianza kudhoofisha ushikamanifu wao na wa wengine.
Kabla ya kuuliza swali, nani angependa kusoma Zaburi 116:12? Kyle, tafadhali.
Mwishowe, baadhi yao waliacha tengenezo, lakini kadiri familia yetu ilivyoonyesha uthamini kwa mambo ambayo Yehova alitupatia, ndivyo tulivyoshikamana naye hata zaidi. Nimejifunza kuwa na shukurani kwa kila kitu anachotufanyia sisi na tengenezo lake. Uthamini umetusaidia kufika hapa. Nina hakika kabisa utatusaidia kuendelea kudumisha ushikamanifu wetu.
Uliona kwamba Josh alikwisha kwa kusema kuwa na shukrani kwa kila kitu anachotufanyia sisi na tengenezo lake la Yehova. Maneno hayo katika video yanatuonyesha, samahani, yanatusaidia kuelewa muhimu ya kuonyesha uthamini kwa Yehova na tengenezo lake. Kwa hiyo acheni tujijenga uhusiano wa kudumu kwa Yehova. Kwa kufanya hivyo, tutatenda Kama kichwa cha kutaniko letu kinavyosema, tutadumisha ushikamanifu wetu na Yehova. Sasa ndugu Mtimwa Bendera atashughulikia sehemu inayofuata ya mfululizo huu yenye kichwa Fuatilia Mambo Yanayojenga Ushikamanifu, Kujizuia.
Ninahisi umefunzwa gari. Ulipokuwa unafunzwa gari, aliyekuwa anakufunza alikwambia, "Hey, shika breki, shika breki." Na hapo hapo ukashika breki na mambo hayakuwa mabaya. Ulijizuia. Kumbe tuelewe, kujidhibiti au kudhibiti fikira zetu, kudhibiti matendo yetu kunatusaidia sisi tuweze kuwa tusikataliwe na Yehova katika njia fulani. Tunahitaji sifa za kujizuia ili kuepuka mazoea kama vile kupiga ponyeto, kuangalia pornografia,